Utajiri, Mwenyezi Mungu akutajirishe. Takara atahakiki bimaana kaulihi, yaani utasoma ukiwa na uhakika kabisa, yaani soma, Mwenyezi Mungu anakutajirisha utajiri wa mwili, utajiri wa nguvu, utajiri wa vyakula, utajiri wa mali, yeyote unachokitaka wewe, sawa. Lakini utatia nia kwa yale unayoyataka. Utasoma Allahu latifu biibadihi yarzuqu man yashau wa huwa alqawiyyul aziz. Lakini anasema wa in aradta aladuwi wa rahata albali qira'ata, yani sasa hapa anasema yani ukitaka kumuondosha, nimeruka kidogo. Sasa hapa anasema wa idha aradta mawaddata shakhsi fakara bainaka dhalika, yani ukitaka mapenzi, yani upendo na watu, watu waanze kukupenda, sawa. Utasoma fakara biniyati dhalika, yani utasoma kwa nia ya hiyo. Lakini anasema asallahu an yaj'ala bainakum wa baina ladhina adaitum minhum mawaddatan wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Utasoma hivyo, utarudia rudia kwa idadi unayoitaka wewe. Lakini anasema wa in aradta nadha al-adu aduwaka aduwi adawata bainaka wa baina shakhsi, ukitaka kuvua uadui, yani kuondosha kuvua uadui, yani baina yako, yani unataka watu wasianze, maadui zako wasianze kukufuatilia, wasianze kufanya vitimbi, utafanya nini? Anasema utasoma hii fakara, utasoma wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutakabilin. Lakini anasema wa in aradta qada'i hajati, unapotaka kukidhiwa haja, fakara utasoma wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lakini anasema wa in aradta taysiri zawji, yani ukitaka sasa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika ndoa yako. Ndoa unayo lakini ngumu, yani imekuwa hali tete kabisa, huna unalifanya likaenda, na ndoa unahitaji, mke humpati, mali ya kutoa huna. Sasa Mwenyezi Mungu ili akufanyie wepesi, utasoma kwa idadi yote unayotaka. Fasakalahuma thumma tawalla ila dhilli illa dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir. Utasoma hii, lakini hii idadi yake sasa wanazuoni wameelezea tofauti tofauti, lakini mimi nakwambia isome kwa sababu hapa hawajaweka idadi, isome kwa idadi unayoweza wewe inshallah. Sasa hapa anasema wa in aradta dhuriyata, unapotaka watoto, fakara utasoma wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan rabbi la tadharni fardan wa anta khairu warithin. Utasoma kwa idadi yote unitakayo, kwa sababu hapa hawajaweka idadi. Lakini anasema wa in aradta shifaa, na unapotaka ponyo, kwa maana una mgonjwa sasa unataka umponeshe. Sasa ukitaka umponeshe, fakara utasoma nini? Wa idha maritu fa huwa yashfin, yani wa idha maritu fa yashfin, utasoma hivi kwa idadi 21 au 71 kwa idadi unayoitaka wewe. Lakini anasema wa in aradta, sa mwisho anasema wa in aradta islaha alfaqra, na unapotaka kusuluhisha, yani amani, kusuluhisha watu wawili. Sasa unaona watu wanagombana, unataka kuwasuluhisha basi. Lakini pia hata katika nyumba yako magomvi yakiwa yamezidi, sasa unataka yani watu wakae kwa amani, uwasuluhishe, basi fakara utasoma. Unaweza ukasoma katika maji ukaweka katika fereji alafu watu wakanywa, lakini pia unaweza ukasomea maji alafu ukapikia chakula wenzako wakala. Na kama huwezi utatutafuta tukufanyie. Qala ya qaumi araaitum in kuntu ala bayinati min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasanan wama uridu an ukhallifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa islaha ma stayta'at wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Sawa, hii inapatikana katika Suratul Hud aya yake 88. Inshallah biidhnillah, leo tulikuwa tunafafanua tu kutoa faida fupi katika kitabu hiki cha Minnatu Rahman fi baadhi al-asrar al-Qur'ani. Ni kitabu kikubwa na kumeeleza mambo mengi, ila kwa faida tumetoa haya. Kama unaona hapo kuna kitu ambacho kimekugusa na wewe unataka sasa, kuna kitu unakitaka lakini huna budi ya kufanya, unaweza ukatutafuta tukufanyie, yani tukufanyie wepesi na tukuombee, tukusomee sisi kwa ufupi, au tukuombee au tukuzidishie na dua nyingine nyingine ambazo zitakuwa zinakusaidia wewe kwa ufupi biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunajua matatizo ni mengi na watu wanahangaika, watu mbalimbali, lakini Kuwasaidia ndo muhimu, na ukisaidiwa mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, ningekuomba ulike, ushare na kucomment katika chaneli yangu. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa maswali utauliza au utanipigia 0792093375.